Toka siku ya jana viongozi wakuu wa vyama vyetu wamekuwa kwenye kikao cha mashauriano na vikao hivyo vimeendelea leo asubuhi. Kwa hiyo yapo mambo ambayo tulikuwa tunakamilisha na sasa tuko tayari kwa ajili ya viongozi wakuu kuzungumza na taifa kupitia kwenu. Kwa niaba ya viongozi wakuu wa Chadema na ACT Wazalendo, naomba kumleta kwenu kiongozi mwenyeji, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Freeman Mbowe, ambaye atatoa tamko hilo la vyama vyetu na hatimaye baadaye tutakaribisha maswali kutoka kwa wanahabari. Kwa Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Freeman Mbowe, karibu uweze kuzungumza na Watanzania kupitia vyombo hivi vya habari vilioko mbele yetu.
Ndugu waandishi wa habari, kwa niaba ya viongozi wenzangu wa vyama vya Chadema na ACT Wazalendo na kwa niaba ya wagombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgombea urais wa Zanzibar, ninaomba kwa pamoja na kwa niaba yao wote niwasilishe tamko la pamoja la vyama vya Chadema na ACT kuhusu uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 27 na 28, 2020. Kwa uzito wa tamko lenyewe nitasoma kama lilivyoandikwa, na kisha katika hatua zitakazofuata tutaruhusu maswali kama yatakuwepo kutoka kwa vyombo mbalimbali vya habari. Na kwa niaba ya wagombea wetu katika nafasi ya udiwani, uwakilishi na ubunge, wanachama na wafuasi wetu, tunatoa tamko hili la pamoja kuweka msimamo wetu wa kutoyakubali matokeo ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 wa ngazi ya udiwani, uwakilishi, ubunge, rais wa Zanzibar na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yaliyotangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi Zanzibar ZEC na Tume ya Taifa ya Uchaguzi Jamhuri ya Muungano NEC. Pamoja, ndugu wanahabari, kwa umoja wetu tunaamini kilichofanyika Oktoba 28, 2020 hakina sifa wala uhalali wa kuitwa uchaguzi mkuu. Kwa sababu hiyo basi, tunadai kuitishwa upya kwa uchaguzi mkuu haraka iwezekanavyo. Naomba nirudie pointi hii. Tunadai kuitishwa upya kwa uchaguzi mkuu haraka iwezekanavyo. Pili, tunahitaji kuvunjwa kwa NEC na ZEC na kuunda tume huru za uchaguzi zitakazosimamia uchaguzi mkuu huo. Ndugu waandishi wa habari, tunatoa wito kwa taasisi za kikanda, za kimataifa, nchi rafiki na jumuiya ya kimataifa kwa ujumla kutotambua hicho kinachoitwa uchaguzi mkuu wa Oktoba 28, 2020 na kuwachukulia hatua wale wote waliohusika kuharibu mchakato mzima wa uchaguzi mkuu. Aidha, sisi kwa umoja wetu tutaendelea kupigania haki ya uchaguzi ulio huru, haki na wenye heshima. Imetolewa kwa pamoja leo Jumamosi Oktoba 31, 2020 hapa Dar es Salaam. Itasainiwa mbele yenu ndugu waandishi wa habari na viongozi wakuu kwa niaba ya wenzetu wote, ambapo Mheshimiwa Freeman Mbowe atasaini kama mwenyekiti wa Chadema Taifa na Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu atasaini kama mgombea wetu wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa upande wa wenzetu wa ACT, Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe atasaini kama kiongozi wa chama wa ACT Wazalendo na Mheshimiwa Seif Sharif Hamad atasainiwa kwa niaba yake na kiongozi mkuu wa chama cha ACT Mheshimiwa Maalim Seif alikuwa awe na sisi kwa muda Huu wa kusaini jambo hili muhimu, lakini kwa sababu mbalimbali za kiusalama imeshindikana yeye kutoka visiwani Zanzibar. Kwa hiyo ndio sababu pamoja na yote ya kuchelewa kidogo kuanza kikao hiki, lakini tumeona tuendelee, atasainiwa kwa niaba yake na kiongozi mkuu wa chama chetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.